Swala la Simba na KMC ni swala ambalo naweza kusema Simba wanatutia aibu. Aibu ambayo wanatutia Simba ni kwa sababu hawafanyi vitu kiweredi. Umeelewa? Yaani aibu nayoizungumzia ni kwamba haiwezekani kwa timu kama Simba ikafikia hatua ya kutumia ubabe kwa mchezaji kama Awesu Awesu. Kingine unaenda kumtangaza mchezaji ambaye unajua sio mali yako, unamposti. Huyu ni mchezaji wangu. Unajua nilivyopata kuisikia ile taarifa ya CEO wa KMC nikashangaa. Yaani Simba kweli wanapandisha mpaka bango, wanapandisha bango kwamba huyu ni mchezaji wa Simba wakati utaratibu hazijakamilika. Hivi ni timu ya aina gani?
Nyingine tena ambazo tumepata nafasi nzuri sana kupiga story na Bwana Lugano Israel. Bwana, tuko hapa KMC na kubwa ambalo mimi nataka nifahamu kuhusiana na sakata ambalo la Awesu Awesu pamoja na Simba Sports Club. Hebu tufahamishe kidogo nini ambacho unachokifahamu.
Na kwa uzuri tu kwenye dimba la KMC, kwanza tuwape kongole We bwana, swala la Simba na KMC ni swala ambalo naweza kusema Simba wanatutia aibu.
sana.
Aibu ambayo wanatutia Simba ni kwa sababu hawafanyi vitu kiweredi. Umeelewa? Yaani aibu nayoizungumzia ni kwamba haiwezekani kwa timu kama Simba ikafikia hatua ya kutumia ubabe kwa mchezaji kama Awesu Awesu. Awesu Awesu ni mchezaji mzuri sana. Na kama anamhitaji mchezaji kuna utaratibu ambao unajulikana kuwepo Beni. Umeelewa? Ni kitu cha aibu sana kwamba cha kwanza walimhitaji mchezaji wakazungumza naye akiwa na mkataba na nani? Na KMC. Hilo ni kosa kwa sababu itakiwa wataarifu kwanza KMC tunazungumza na mchezaji wenu, lakini bado ana mwaka mmoja zaidi. Kwa Simba walikuwa na jukumu la kwenda kuzungumza na KMC kwa utaratibu. Umeelewa? Kwa utaratibu Simba takiwa kazungumze na KMC, tunamtaka au mchezaji kwa sababu ana mkataba zaidi ya miezi 6. Sasa kitu ambacho ni cha aibu zaidi, wakamrubuni mchezaji. Bwana, chukua hii pesa kawarudishie. Wakachungulia sio kwenye mkataba kuna nini ambacho wenyewe wamekiona, warudishie KMC. Umeelewa? Kwenye kurudishia KMC wakasema haiwezekani. Wakasema haiwezekani, maana yake alikuwa anaenda kuvunja mkataba. Akasema kawalete wawakilishi wako kwa sababu mchezaji anakuwa na management yake. Wakati anaingia mkataba na KMC alikuwa na management yake. Wakasema anaenda kawalete wale tujadiliane vizuri, imekuwaje unataka kuvunja mkataba wakati unakuja mara kwanza tunatengeneza mkataba, hawa walikuwepo wawakilishi wako, kwa nini unakuja peke yako? Akaenda hajarudi tena Awesu Awesu. Kilichotokea ni kwamba Simba anaenda kumtangaza Awesu Awesu. Wanamtangaza Awesu Awesu, KMC wanashangaa, huyu ni mchezaji wao. Ukiuliza ni mpaka 2025 KMC ndo bado anamiliki mchezaji, maana msimu mzima huu wote wa KMC. Umeelewa? Sasa hiyo aibu ambayo Simba wanaifanya kwenye ligi hii haijaisha ile ya Lawi, inakuja ya Awesu Awesu. Yaani unaanza kujiuliza, yani ndani ya Simba hakuna watu ambao wanazingatia sasa kwenye weredi, au wanafikiria tu kwamba kwa sababu huyu ni mchezaji loko basi ndio akafanya hivyo. Je, wanaweza kafanya kwa hivyo kwa watoto, kwa wachezaji wa kimataifa? Umeona? Yaani kwa timu ambazo ziko madaraja ya chini kwa hapa Tanzania, yaitakiwa yaanze kujifunza kwa timu kama Simba pata weredi. Umeelewa? Cha ajabu Simba ndo ambao wanaenda kuvuruga utaratibu. Cha ajabu kingine unaenda kumtangaza mchezaji ambaye unajua sio mali yako, unamposti. Huyu ni mchezaji wangu. Unajua nilivyopata kuisikia ile taarifa ya CEO wa KMC nikashangaa. Yaani Simba kweli wanapandisha mpaka bango, wanapandisha bango kwamba huyu ni mchezaji wa Simba wakati utaratibu hazijakamilika. Hivi ni timu ya aina gani?
Hiyo pengine sasa ni kwa mara nyingine tena baada ya Lameck Lawi, lakini pia na yule mchezaji kutoka Geita ambaye imeshuka daraja.
Yeah.
Simba wanafeli wapi? Wachezaji wanne kwa hili la Awesu Awesu mchezaji mzawa, lakini ukiangalia wote ni wachezaji wazawa wanafeli katika usajili wao. Nini tatizo?
Nadhani tatizo kamati ya usajili ya Simba inawezekana haijawa organized vizuri. Kuna watu wanatumwa kukamilisha dili, hawarudishi ripoti vizuri kwenye uongozi. Unajua kila mmoja ana jukumu lake. Tunaweza tukawalaumu wale ambao wameposti zile posters kwa bwana huyu kasajiliwa, kumbe amepewa maagizo, bwana huku tushamaliza. Umemaliza kwenye utaratibu gani? Simba juzi hapo nimetoka kuzungumza kwamba Simba na shida la mwanasheria. Swala lao ni la mwanasheria, kwa sababu mwanasheria kama anajua tarehe 31 haitakiwi Kuvuka itakiwa mwanasheria achukue umuhimu kupusha hata uongozi. Bwana, ili swala kisheria nitakilisha tarehe 31, wameshindwa. Limekuja kuleta shida kwa upande wa Lawi. Tunakuja ila Awesu Awesu. Ni swala ambalo kwa kanuni haziruhusu kabisa mchezaji ambaye uko naye yani timu iko kwenye makubaliano naye, kwa maana kwenye mkataba, wewe unaenda kuzungumza naye. Hilo ni kosa la kwanza. Simba wanakosa la kuzungumza na mchezaji ambaye yuko ndani ya mkataba na KMC bila idhini ya KMC. Kiutaratibu itakiwa wazungumza na KMC. Sasa hapo nakuja kuangalia shida ya uongozi. Je, hizi kanuni wanazijua? Umeelewa? Lakini pia unarudi tena kwamba inawezekana Simba na tatizo la kuto kuheshimu vilabu vingine kwa sababu ya ukubwa wao.
Kutokana na ukubwa wao.
Wanajiona kama wao wana mabavu, wana masozi kubwa, wana ushawishi mkubwa. Hatukatai, inawezekana ndani ya KMC kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga, kwa sababu hizi timu zinagawanya watu, lakini haijafikia hatua ya kwenda kuwadharau mpaka kufikia kwenda kuwachukua mtu, kuwachukua wachezaji wao bila kufanya nini? Bila kufuata taratibu. KMC walichokifanya wao wameenda TFF. Hivi unafikiri sura ya Simba inakuwaje sasa? Zimebakia siku chache tu ambazo takia yaamliwa ya mambo. Zimebakia siku chache za kufunga dirisha la usajili. Unaingia kwenye migogoro ambayo yani Beni ukianza kufikiri unaanza kuifikiria hii Simba, hii Simba na miaka mingapi mpaka dakika kwenye ligi?
Ngapi?
Miaka 30, miaka 80 na kitu. Umeelewa? Bado unafanya vitu vya kitoto. Hapo naanza kujiuliza, juzi kati hapo kumeundwa kamati ambayo inahusiana na masuala ya usajili. Kina Magori tunaheshimu, ni watu ambao wapo kwenye kamati hiyo, ni watu ambao wana uzoefu mkubwa. Haya mambo yanavyotokea, sisi kama vijana tunajifunza nini kutoka kwao? Sisi kwao tujue kwamba weledi umejitosheleza kwao au kuna shida. Kwa sababu kama mmemtuma kijana kavunje mkataba, manake mlizungumza naye kavunje mkataba, imekataa hiyo, mmeenda kumvuta, mmeenda kutangaza kama mmeenda kumvuta, mmeenda kutangaza kama, hilo ni kosa kubwa sana. Sasa inakuja sasa kwenye sura za kimataifa, yani image ni chafu sana kwa Simba. Hii ni chafu sana kuzidi uchafu wenyewe ambao tunaweza kuzungumzia.
Sawa, hiyo ni chafu sana, zaidi ya chafu ambayo tunazungumzia yenyewe. Tumalize kwa dakika 4 ambazo zimebaki hapa. Hawa hao Simba walizuia, nakumbuka ilikuwa ni mara ya mwisho tunazungumza mimi na wewe kuhusiana na kuzuia release letter ya Clatous Chota Chama. Leo Yanga pia wamesafiri, nimeona Chama. Pengine sasa kwa utaratibu ambao tulizungumza siku ile kwamba Chama kufuata utaratibu. Kesi nyingi sasa hivi TFF zipo. Lawi TFF, Awesu Awesu TFF, Chama TFF, na mchezaji pia Singida TFF. Kipindi hiki cha usajili, kwa mtazamo wako unaona nini katika hivi vilabu vikubwa?
Kwenye vilabu vikubwa naona kuna watu ambao wana sijui wameingizwa hawajui kanuni, au kuna baadhi ya vitu wanavidharau, kwa sababu mfano tumezungumzia la Lawi, mfano mzuri. Kuna wakati mwingine unaweza kaona kama mwanasheria, lakini wakati mwingine unaweza kufikiri viongozi pia wanadharau, walidharau wakachukulia kwa sababu ya ushikaji wao pengine na Coastal Union. Umeelewa? Kwa kuna baadhi ya vitu hizi klabu kubwa zinachukulia poa poa. Wanasema kuna baadhi ya ndugu zao wako kwenye hivi vilabu, wanajua tukiongea na mtu fulani na mtu fulani basi tapita kwenye njia hii. Lakini Beni, hatuwezi kuishi maisha ya namna hiyo. Hatuwezi kuishi maisha ya namna hiyo. Yaani kwa sababu wewe Beni una nguvu basi umpige kila mmoja. Yaani ni kitu ambacho mimi nadhani nachokiona ni pia ni TFF. Ndani ya TFF wanatakiwa wapeleke marungu makubwa kwenye vilabu vikubwa hivi. Yaani timu ndogo zajifunza nini kwa hii kitu ambacho kinafanyika? Kwa sababu hebu niambie, umemzungumzia Lawi, umemzungumzia Awesu Awesu, umemzungumzia Mashaka. Walikuwa Geita Gold FC, sawa. Na kote hizo timu zote, yani timu zote tatu, wachezaji wote aina tatu na kuwa na tatizo ambalo linafanana, ambalo ni kutokuelewa labda kanuni au kuchukulia vitu poa. Afu timu moja una maana gani? Unajua kuna wakati mwingine mashabiki anaweza kusema unaichukia Simba, unaichukia timu fulani, lakini hebu wajiulize kwa weledi huu ambao tunauona. Swala Chama najua limeshaisha, ambao ulikuwa unazungumzia limeshaisha, kwa sababu Simba ameona kabisa, of course walikuwa na malalamiko, lakini umeona mwisho wake ni upi, wameyapiga chini, si ndio? Lakini kinachofanyika hiki Simba hiki ni zaidi, yani unaweza ukasema ni zaidi ya kujiona wewe ni mwamba, unaweza ukafanya kitu chochote. Sasa mimi lawama nizipeleke kwa TFF. Hivi vitu vimekuwa vikiendelea sana. Nakumbuka kuna usajili fulani pia, yani kwenye masuala ya usajili Kipindi cha usajili hakujawahi kuisha kutokuwepo na vituko vituko hivi vya namna hii. Utakuwa unakumbuka swala la Kiombo, sawa? Kiombo nao ilikuwa mambo ya usajili haya yakatokea yakapita kama yalivyo, si ndio? Lakini tuje katika hili, sawa? Ukiachana la Lawi ambalo liko kwenye TFF, unaweza kusema Simba kweli walifuata process, lakini unaweza kuanza kumtafuta mchawi. Sasa hili la Awesu Awesu unamtafuta mchawi ni nani? Mchawi ni Simba kwenda kuchukulia poa hizi timu ndogo kama za KMC kwenda kumchukua mchezaji. Lakini pia Beni, niweke angalizo kwa wachezaji wetu wa Kitanzania. Kama Awesu Awesu ana thamani ambayo yeye anaiona ni thamani, kuna haja gani ya kujipeleka? Mwambie bwana, taratibu, niko na timu yangu, ufuateni taratibu, kwa sababu Lawi nani Awesu Awesu kuondoka ndani ya KMC bila baraka ya KMC, wakiwa wananungunika kwamba hujatendea haki, unaenda kucheza Simba, kesho utashindwa kurudi, utaonekana ni mtu ambaye huna maana. Kwa hiyo ningetamani kuona hata wachezaji wetu wa Kitanzania wanachukuliwa poa, wao wajielewe kwanza kwamba mimi thamani yangu ikoje. Inaweza kasaidia pia hata kuwapa thamani yao.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.